Kutembea kwingi ndio kuona mengi. Kuna siku nilikuwa nimeenda kutembea huko Busia border Uganda, kutembelea one of my friend. She was my colleague. Kufika huko nikaona venye alikuwa anakaribisha mume wake. Alikimbilia mume wake, akamchukua bagi ambayo amebeba, akamwambia, "Pole kwa safari mume wangu. Najua umechoka, karibu sana." Akampeleka ndani ya nyumba, akamvua viatu, akachukua bagi akaweka, akamletea kikombe cha chai moto, akampea akakunywa, akamwashia TV. Akamwambia, "Mume wangu, ukimaliza kukunywa chai, uniambie nikupelekee maji ya kuoga kwa bafu, maji moto." Mume wangu akasema, "Asante mke wangu." Sisi wanawake nafaa tukuwe na heshima katika waume zetu. Wakati wanakuja kutoka kazini wamechoka, wako na mambo mbalimbali ambayo yamewasonga katika maisha yao. Tusikuwe tukiwafokea, tukaongelesha, tukipiga makelele kwa sababu wamechoka. Ndoa iheshimiwe, mume awaheshimu mke wake na mke awaheshimu mume, sababu mume ndio kichwa cha nyumba. Umesikia nyi wanawake?